Njia. Na ndio maana tunakuja kanisani ili neno lituongoze. Mungu analituma neno lake, na neno lake ni pumzi. Wewe unajua ni wapi neno linakuhitaji. Wewe unajua ni wapi unahitaji kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tarudia huu mstari wa 10 na wa 15. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau. Tumeona mara nyingi kwenye taarifa za habari, mama ametoa mimba, ametelekeza mtoto. Tumeona mara nyingi, lakini walioko kanisani hana huo muda. Yesu apewe sifa sana. Lakini anasema kwamba hao wanaweza akakusahau, wanaweza, ila mimi sitakusahau. Ina maana siku zote hatakusahau. Ukiwa kwenye msiba unalia, kumbuka hili neno, Bwana hatanisahau. Ukiwa kwenye huzuni ambayo unaona mbele kama hamna njia, kumbuka neno hili, Bwana hatanisahau, hatanisahau, hatanisahau. Ukiwa katikati ya mawimbi yanayopelekea kwamba unaona kama kuna mauti mbele, kumbuka neno moja, Bwana hatanisahau. Hajanisahau, hajanisahau, hajanisahau. Hayo maumivu ya kwako Bwana hajakusahau. Huzuni ulio nayo Bwana hajakusahau. Haijalishi ni ugonjwa ulio nao, Bwana hajakusahau na hata kusahau. Haijalishi ni ndoa ina maumivu, ina machozi, Bwana hajakusahau. Haijalishi ni watoto wamekuwa wasumbufu, usiwalaumu na kuwalaani. Bwana hajakusahau. Shetani anafanya kazi kwenye kila engo. Kuna mama moja nilipigia analia, ni wa Mbeya, analia, anasema nina mtoto mmoja wa kiume, wengine wameolewa, na huyu niliyebaki naye ndio nimekabidhi mpaka na mtaji wangu. Lakini baada tu ya kuoa mwanamke mmoja, mke wa pili, huyu mwanamke anatamka wazi kuwa mtoto wako nimemweka kwenye kiganja, nitamwendesha vile ninavyojua mimi na nitahakikisha hata ijali familia yake. Akasema kuanzia sasa hataki hata kunisalimia mimi mama yake, wala kunisikiliza wala kuongea na mimi, hana mpango huo. Nikamwambia mama, hiyo vita sio ya kikao cha ukoo, vita ya rohoni hiyo. Nikamwambia na hapa ndipo tajua Yesu alisema msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Alijua kuwa shetani wazazi wanaweza wakamshinda, akarudi kwa watoto. Na hiki ndicho anachokifanya leo kwa watu waliookoka. Anabana mabinti na vijana waoe nje na ndoa. Anachotafuta ni aibu kwenye hili jina la Yesu. Anachotafuta ni aibu. Bwana Yesu apewe sifa sana.